Once again. Dude linaanza pale pale ambapo tulikuwa tumeishia bana, na hii ni sehemu ya 6, na kama bado hujaweza kutazama episode za nyuma basi ni vyema ukaenda kutazama haraka iwezekanavyo, kwani tuliotazama episode za nyuma ndio tunaujua ukali wa hii picha, kwani kupitia episode za nyuma tumeweza kujifunza mambo mengi sana, ila kupitia hii episode ya 6 tunaenda kujifunza zaidi. Na ili kupata episode zilizopita ni simple tu, kwenye video hii upande wa juu upande wa kulia kuna kitufe kitajitokeza, utakibofya hicho na kufanya hivyo kitakupeleka direct kwenda kutazama episode zilizopita. Na hili dude linakwenda kwa jina la High School Magic. Basi bana, mzigo tunauanzia pale pale ambapo tulikuwa tumeishia bana. Huwezi kuamini ni kwamba bidada alienjoy vibaya mno baada ya kuona kwa mara ya kwanza, na alienjoy kinoma noma baada ya kumiliki mwili wa huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Joan. Huwezi kuamini kwamba alitimba mpaka kwenye kasri la kina Joan na alikuwa akienjoy kinoma noma, lakini cha kushangaza ni kwamba inakuwa ngumu yeye kuweza kujua kwamba chumba cha Joan ni kipi. Basi alibaki akitapatapa kwenye El Castle, na alichokifanya akawa amejiongeza, akawa anapanda juu, kwani alijiongeza kwamba ni lazima chumba chake kitakuwa upande wa juu. Lakini bado alipofika juu akawa ametamaa, kwa sababu vyumba vilikuwa ni mchele, so hakujua ni chumba gani ambacho kilikuwa ni chumba chake. Basi muda si mrefu mamake na Joan akawa anatoka pale, hey mom, yani kalimsalimia kwa kumchangamkia kinoma noma. Vipi, kumbe uko hapa? Nilikuwa nakuangalia chumbani kwako lakini sijakuona. Yes, nilikuwa nimewahi sana shule siku ya leo, na siku ya leo tulikuwa na kikao na ndo maana nimechelewa sana. Oh, yes mom. Basi huwezi kuamini kwamba huyu mother alishindwa kabisa kutambua kwamba huyu sio binti yake, kwa sababu mwili ulikuwa ni wa binti yake, lakini roho ama nafsi ilikuwa ni ya mtu mwingine kabisa. Lakini mother ni ngumu sana kutambua, kwa sababu anajua kabisa kwamba huyu ni binti yake. Huyu Joan feki alichokifanya ili mradi huyu mother asimgundue, alikimbilia moja kwa moja mpaka chumbani kwake, na alivyofika huko alikuwa akihema tu kwa sababu mtihani wa kwanza ameuvuka. Na alifika kwenye kioo akawa anajitazama. Kikweli alikuwa akitamaki kwa sababu uso ulikuwa ni mzuri kinoma noma, na hajawahi kuona uso wowote tangu amezaliwa. So alikuwa akienjoy kinoma noma, na mwisho wa siku akapanda kitandani. Yani alikuwa akienjoy kuweza kuyaona mazingira ya hapo, na alikuwa akitest kulala. Yani kiujumla alikuwa akifeel vizuri sana, yani alikuwa akiiona radha ya kuishi hapa duniani. Basi bana, huwezi kuamini kwamba alichelewa sana kuamka siku ya leo kutokana na usingizi mtamu ambao alikuwa amelala. Na kitu ambacho kilimshangaza, alipoamka asubuhi alikuwa anaona, ameshazoea kila siku anapoamka anakuwa haoni kitu chochote. So kwa mara ya kwanza anaamka asubuhi alafu anaona. Ilikuwa ni furaha iliyoje, yani alikuwa akienjoy kinoma noma. Basi alichokifanya akawa anashuka chini, mama akawa anashangaa, vipi leo hakuna shule au mbona hujaenda shule? Mama, kiukweli mimi naumwa sana mama, yani kiukweli siko sawa. Una shida gani? Kwa sababu hata kakako siku ya jana alikuwa anaumwa, alafu siku ya leo wewe tena unaumwa. Yes mama, yani kiukweli naumwa malaria, naumwa typhoid, naumwa kichwa, alafu najihisi na mimba. So mimba, yani najihisi kiukweli kichwa kama kinazunguka zunguka, malaria, typhoid, bandama, nyongo, kichwa. Hey, yani vyote unaumwa wewe? Yes mama, yani mimi naumwa sana. Oh, basi sawa, mimi nakuja. Basi mother akawa anatoka pale na kuna kitu alikuwa ameenda kukifuata. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunakutana na ile darasa la mziki. Shikamoo teacher. Unasalimiaje hivyo? Nenda karudie tena urudi unisalimie kwa mara nyingine. Basi kabidada kakarudi tena, shikamoo teacher. Marahaba. Hemu teme hicho unachokitafuna. Basi kabidada kakao anatema. Ehe, niambie unataka kuimba wimbo gani? Mimi nitaimba nyimbo ya Kamba TheDon inaitwa Wanadhambi. Hey, wanadhambi? Ni nani ambaye ana dhambi hapa? Nyimbo gani ambazo unatuletea hapa? Unataka kutuambia sisi tuna dhambi au sio? Aya jamani, next, mwingine mwingine mwingine. Basi kuna kabidada kakatimba pale na kakao kanaimba pale. Hapa ni wapi? Mwalimu wa math, hapa ni wapi? Hey, nini ambacho unakimba? Kamba TheDon amewapa nini? Mbona mnaimba nyimbo zake tu? Kakae, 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 kakae. Next, next. Jamani next. Namiliki macho matatu, ni ya kwangu nimenunua. Hey, holomino. Muone huyu. Jamani sema hey. Hey. Semeni tena bobobolibo. Bobobolibo. Msikia nikwambie kitu kimoja binti mdogo. Yaani unaimba kama binti wa zamani wa mwaka 1912. Wakati umevaa kisasa, umependeza, unadhani sisi tumekuja kuangalia uso wako? Unadhani tumekuja kuangalia hizi nguo zako nzuri? Sisi tunataka sauti yako, tunataka vocal.
Tunataka uimbe vizuri, tunataka kitu kizuri bana. Yaani unaimbaje kama mtu wa miaka ya 90? Nitokee hapo next. My baby I love, I love, I love, my sweetie I love, I love, I love, darling I love, I love, I love, honey I love you. My baby I love, I love, I love, my sweetie I love, I love. Wow. Ah, jamani nasikia raha. Yaani unaimba vizuri. Piga makofi, piga makofi, piga makofi. Yaani kiukweli unaimba vizuri, unanikumbusha mbali. Yaani kiukweli umenikumbusha kipindi hicho niko nafanya mziki na Kamba TheDon. Yaani huwezi kuamini kwamba teacher alikubali uimbaji wa Fiona. Tukirudi upande wa pili tunamwona Fiona alikuwa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Mike pale. My baby I love, I love, I love, my sweetie I love, I love, I love, darling I love, I love, I love, honey I love you. Kiukweli unaimba vizuri sana. Yes, natamani kuimba zaidi hapa kwa sababu kuimba ndo kitu ambacho nakipenda. Yaani kuimba kupo kwenye damu, napenda sana. Basi mshikaji alichokifanya kamshika bidada mikono na kuweza kumwambia kwamba napenda unavyoimba, nilitamani tujiunge pamoja. Je, tukiferi? Hata tukiferi mimi sijali, kikubwa nataka kujiunga na wewe. Basi bidada akugoma kabisa mshikaji alivyomwambia kwamba anamwamini. Basi bidada alisema asante kwa uaminifu wako. Basi mshikaji alichokifanya akasema usijali, alafu akawa anataka kumbusu, lakini bidada alimpush. Nini ambacho unakitaka wewe? Unataka nini? Una nini wewe? Alafu bidada akawa anajichenga pale, oh my god, shit. Na tukirudi upande wa pili tunamwona huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ade. Alimuona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Mike. Alikuwa mpweke hapa na kamfuata, hi Mike, hi, vipi? Mbona kama haupo sawa? Yes, najihisi kabisa kwamba siko sawa. He, niambie shida ni nini? Kama kuna tatizo niambie. Lakini mshikaji alikuwa mgumu sana kumwambia bidada. Bidada akamwambia wala usijali, fanya unaandika tu kwenye notebook yako kwa sababu mimi ni msiri sana. Na mshikaji kaweza kumwambia kwamba hakuna shida, mimi nitakwambia. Kuna mwanamke ambaye nampenda sana, alafu nilitaka kumbusu lakini kwa bahati mbaya alishindikana kwa sababu hakuhitaji hilo. Na kiukweli kwenye mahusiano yangu nimekuwa kama vile nina nuks kwa sababu kuna mwanamke ambaye nilianzisha mahusiano naye, lakini kwa sasa hivi ameenda mbali kabisa na mimi. So na huyu naona kabisa hawezi kuwa upande wangu kwa sababu kwa kitu kimoja tu amenipinga. Hawezi kuamini kwamba bidada alishangazwa na kitu ambacho mshikaji alikuwa amemwambia, kwani hakuweza kutegemea kama mshikaji angeweza kumwambia hivyo. Na bidada ili mkumbusha mbali miaka 10,000 iliyopita, na alikuwa akikumbuka kipindi hicho huyu mzee alikuwa akijaribu kuweza kuhamisha uwezo wa mshikaji na kuuhamishia kwa bidada mpaka bidada akaamka. Na huwezi kuamini kwamba bidada baada ya kuweza kuamka, kitu kimoja ambacho alikuwa akikiwaza ni mshikaji tu yuko wapi, kwa sababu mara ya mwisho kati amepata shida alikuwa naye, lakini cha kushangaza baada ya kuamka anakutana na hii sura ya huyu mzee ambaye alikuwa na sura chafu kinoma noma na alikuwa na manguo ya kichawi, yani ni kama vile anamtisha bidada. Basi bidada alikuwa akimuulizia mshikaji kwamba mshikaji yuko wapi. Basi mzee alikuwa akimwambia ize ize, nitakuelezea kila kitu ambacho kimetokea. Nini ambacho utanielezea? Nina shida na mpenzi wangu, yuko wapi? Basi mzee ndo alianza kumuelezea kwamba ulipata shida kubwa ambayo ulikuwa unakaribia kufa, lakini mshikaji aliamua kuliski maisha yake na kuufanya uwezo wake kuwa wa kwako, kwa sababu huyu mshikaji sio binadamu wa kawaida kama wewe. Yeye alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo wa kuishi miaka mingi, ukimkata anajiunga, yani ni mtu ambaye hawezi kufa. Kwa maana hiyo uwezo wake kaamua kukupatia wewe, na yeye kwa sasa hivi amezeeka na ameweza kupoteza maisha, na mtu mwenyewe ndo huyu hapa. Basi bidada alitamaki na alikuwa amini kaweza kusema kwamba sio yeye, kwa sababu yeye alikuwa ni kijana mdogo, hawezi kuwa mzee kama huyu. Mimi nionyeshe mpenzi wangu yuko wapi? Naomba umrudishe kama alivyokuwa. Yani huwezi kuamini kwamba bidada alikuwa amini chochote ambacho mzee alikuwa akikizungumza. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la Aisha aliteleza kwa bahati mbaya na akadondoka, na wewe mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Sam alimfuata na kumsaidia kuokota vitu. Oh samani, ngoja nikusaidie, wala usijali. Basi bidada akawa anashukuru pale, na mshikaji alianza kushusha voko. Kiukweli Aisha, mimi nakupenda sana, yani nakupenda kupita maelezo, na kiukweli wewe ndo mwanamke pekee ambaye ninakupenda, ambaye nina hisia naye. Na Aisha, mimi ndo ambaye nimekuwa nikikutumia zile barua. He! Kwanza sija kusikia kwa makini. Umesema yani kwa maana wewe ndo ulikuwa unaniletea zile barua. Wewe ndo yule mpumbavu ambaye kila siku ulikuwa unaleta barua kwenye tranka langu, au sio? Yes. Akudadadeki, yani kudadadeki, wewe mpumbavu, wewe mjinga mjinga. Kwa maana hiyo wewe ndo chanzo cha haya matatizo ambayo yamekuwa yakinikumba. Yani wewe mpumbavu, kaa mbali na mimi na usije ukanisogelea hata siku moja. Alafu bidada akawa anajichenga pale. Tukirudi upande wa pili tunaona kuna mdada kama alikuwa ametekwa hapa. Huwezi kuamini kwamba huyu bidada alikuwa ni bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ella, na alikuwa hajatekwa kwa sababu alikuwa na mwalimu wake ambaye anakwenda kwa jina la Helen, na alikuwa akimwambia kwamba hakikisha unajisaidia wewe mwenyewe kupitia ule uwezo wako, kwa sababu ni kitu ambacho unaweza, na hakikisha unatoa Nafsi mbili kwa sababu hiyo itakusaidia wewe kuweza kujisaidia kwa uharaka kabisa, na hakikisha una focus kuweza kuziongoza nafsi zote mbili. Huwezi kuamini kwamba bidada alifanya hivyo, alitoa nafsi mbili na akaziongoza, moja ikawa inamfungua kwa nyuma na nyingine ikawa inamfungua kwa mbele. Huwezi kuamini ndani ya muda mchache tu bidada alikuwa amefaulu kuweza kuziongoza nafsi zake, alafu pia akaja akazirudisha kwenye mwili wake. Huwezi kuamini kwamba teacher alienjoy kinoma noma kuona huu mchezo, kwani huyu bidada alionyesha uwezo wa ajabu sana siku ya leo na kaonesha kabisa kwamba ameanza kufuzu yale mafunzo ambayo teacher amekuwa akimpatia kila itwapo leo. Basi teacher alimfuata bidada na kuweza kumwambia kwamba hongera sana kwa sababu kwa sasa hivi umefikia hatua kubwa, na wala usijali, mimi nitakukea siku zote na nitakukea kama mama yako. Basi bidada akawa mnyonge pale. Mbona unakuwa mnyonge sasa? Kiukweli mimi nimemisi sana ni kurudi shule, natamani nirudi shule kwa sababu kuna mtu nimemisi sana, yani nimemkumbuka vibaya mno na muda wote namuwaza, ni mtu ambaye anaichanganya sana akili yangu, na huyo mtu anakwenda kwa jina la Mike. Nampenda sana huyo mtu. Basi mother akashangaa pale, umesema Mike? Yes ma'am, anaitwa Mike. Oh, umesema unasomaga shule gani hivi? Anasoma shule ya Peace College. Oh, ela. Yes, yes, yes. Na imani hata huyo mtu ambaye unamwaza kwa sasa hivi naye anakupenda sana, na wala usijali, kila kitu kitakaa sawa, utarudi shule na utakutana na huyo mtu ambaye unampenda sana na kila kitu kitakuwa good. Na huyu bidada kujua kwamba huyo mtu ambaye anamzungumzia ambaye anaitwa Mike ndo mtoto wa huyu mama ambaye anakwenda kwa jina la Teacher Helen. Basi bana, tukirudi upande pili tunakutana na hii timu. Huwezi kuamini ni kwamba bidada Kate baada ya kugundua kwamba mdingi wake anakaribia kufa na sio muda mrefu atakata roho, basi aliamua kutafuta kile kitabu ambacho kilikuwa ni kitabu cha ufufuo, kitabu cha uhai, kitabu cha kifo, na kilikuwa ni kitabu ambacho kinamiliki mamlaka mingi sana hapa duniani. So alichokifanya, akamtafuta mtu ambaye atakuwa ni mrithi wa Mama Kipa. Yani siku zote kila kitu ambacho kipo hapa duniani, yani kila mchawi ana mrithi wake, na Mama Kipa ana mrithi ambaye atakuja arithi kipaji chake cha kuweza kukilinda kitabu kile ambacho ni kitabu cha kuweza kufufua, kuweza kuua, na ni kitabu ambacho kina mamlaka mingi sana hapa duniani. Na huyu binti ambaye alikuwa ni mrithi wa Mama Kipa aliweza kuambia kwamba kiukweli mimi uwezo wangu hauwezi kufanya kazi vizuri kwa sababu mwenye uwezo kamili bado anaishi. Kwa maana hiyo mimi uwezo wangu unafanya kazi kwa masaa kadhaa tu, yani kila ifikapo saa 6 za usiku mwezi ukawa mpevu, basi na mimi hapo ndipo ambapo nguvu zangu zinaweza kufanya kazi. So kitu ambacho kinahitajika inabidi tusubiri iweze kufika saa 6, basi hiyo time nadhani uwezo wangu utaweza kufanya kazi. Basi walichokifanya wakawa wanasubiri pale, yani walisubiri na kusubiri, na time ilivyofika huwezi kuamini kwamba huyu bidada macho yake yakaja yakaanza kuwaka pale, na alipowaka basi bidada alianza kufanyia kazi, alisimama na akapiga sala, na ndani ya muda mfupi tu kitabu kikawa kimetimba pale, kila mtu hakuamini kitu ambacho kimejitokeza mbele ya macho yao. Huwezi kuamini kwamba ilikuwa furaha kinoma noma. Basi hao watoto wa kike wakawa wanataka kukichukua, lakini bidada akawazuia. Sikia nikwambie, masharti ya hichi kitabu haitakiwi kukitumia vibaya na mapema inatakiwa mkirudisha. Basi wakasema hakuna shida, na bidada akaamua kuwaachia, na pia aliwasisitiza kwamba hakikisheni mnakitumia kitabu vizuri. Basi walijichenga chap chap. Tukirudi upande wa pili tunamwona bidada Kate aliendelea kufanyia kazi kile kitabu, na alichokifanya akaenda kwenye chumba cha babake na akauchukua mkono wa babake na akaukata na akaweza kuchukua damu kidogo, na alivyoweza kuchukua damu basi akaingia kwenye chumba ambacho kilikuwa ni chumba special cha kuweza kufanyia sara, na alichokifanya na yeye kajikata kidogo kaweza kutia damu pale, alafu then kakifungua kitabu kaanza kufanya sara pale, lakini huwezi kuamini kwamba nguvu zilimzidia, alijikuta amezima pale, na alipoweza kuzinduka akawa anasikia sauti watu wakiimba pale,
Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Bwana Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Yesu anaponya, Bwana Yesu anaponya.
Keti mwanangu, Keti mwanangu, huwezi kuamini mwanangu, nimepona. Njoo njoo, kwa sasa hivi naweza nikakukea mwanangu, niko sawa mwanangu, tazama tazama, natembea mwenyewe, niko sawa. Basi akawa anamkumbatia pale, oh mwanangu, kiukweli Mungu ametenda muujiza, nani kama Mungu, wachungaji wameniombea nimepona. Lakini bidada, huwezi kuamini kwamba kichwa kama kilikuwa kikimsumbua hivi, basi mchungaji alikuwa akizungumza kwamba Mungu ametenda muujiza, nilichokiomba jana kimefanya kweli. Lakini bidada, huwezi Huwezi kuamini kwamba bidada kichwa kilikuwa kikimuma vibaya mno, na alichokifanya moja kwa moja kakimbilia toi, na huwezi kuamini kwamba kichwa kilikuwa kikimsumbua vibaya mno. Na bidada alipojiangalia kwenye kioo, huwezi kuamini kwamba kuna pepo leusi lilikuwa limemuingia, na huwezi kuamini kwamba ile pepo lilikuwa likimuendesha bidada vibaya mno, na hata alipokuwa akijisomea bado pepo lilikuwa likimsumbua, na mshikaji alikuwa akimshtua lakini hakutaka. Mshikaji kamshtua tena kamfokea, niache una matatizo gani? Basi mshikaji kaona basi akawa anajichenga. Basi bana, tukirudi upande wa pili tunakaona kajua ni feki hapa. Hey Peter, alafu kalivyofika kakambusu pale, na kalivyombusu mshikaji kuna kitu akaona lakini akakipotezea. Basi kabidada kakamwambia Peter, kiukweli mimi kuna kitu nataka tuzungumze siku ya leo. Unajua Peter, mimi najua kabisa kwamba wewe ni mwonaji. Basi Peter kashangaa, he, kwa sasa shida ni nini? Kitu ambacho nakitaka, lolote ambalo utakaloliona naomba uniambie, kwa sababu kuna kitu ambacho nakihisi kinaenda kutokea hivi karibuni. Kwa maana hiyo kitu chochote ambacho utakiona kuhusu mimi basi utaniambia, sawa? Basi Peter akawa anakubali pale. Okay, nashukuru sana Peter, wewe ni mtu mzuri sana kwangu. Lakini Peter kamuuliza, vipi, kuna tatizo au kuna shida yote? Hapana Peter, basi ngoja mimi nikukimbie. Basi kaka kanajichenga pale. Tukirudi upande wa pili, huwezi kuamini kwamba siku ya leo teacher alitimba class na alikuwa akifundisha, lakini huwezi kuamini kwamba bidada lile pepo lilizidi kumsumbua, na bidada baada ya kuweza kukifungua kile kitabu na kuweza kukifanyia maombezi, huwezi kuamini kwamba kuna pepo ambalo alilitoa na alifanikiwa kumtibia babake, lakini kuna pepo ambalo lilitoka. Hilo pepo ni baya vibaya mno, kwa sababu hilo pepo ni pepo leusi, na hilo pepo likikuingia huwezi kuamini linauongoza ufahamu wako wote wa akili na unakuwa hujitambui. Vipi, una matatizo gani? Teacher alikuwa akimuuliza bidada, lakini huwezi kuamini kwamba bidada alijichenga moja kwa moja na alikuwa akielekea chooni, na mshikaji Greg huwezi kuamini kwamba alimuona, na alivyomuona akaamua aanze kumfuata nyuma nyuma. Bidada alifika mpaka toi, alikuwa amechanganyikiwa, yani huwezi kuamini kwamba kichwa kilikuwa sio cha kwake. Vipi, una tatizo gani? Kama kuna shida Keti niambie. Lakini Keti alikuwa kimya. Niambie tu Keti, mbona unakuwa hivyo? Basi mshikaji kamgusa pale, huwezi kuamini kwamba Keti alichokifanya, alimvuta mshikaji kamkaba, alafu kamwachia mshikaji akabaki anaelea pale. Huwezi kuamini kwamba bidada alimfanyia Greg kitu kibaya vibaya mno, na lile pepo likaja likatulia na bidada akajitambua. Alikuja alishangaa kumuona Greg alikuwa amelala pale na mshikaji alikuwa tayari amezima, yani inamaanisha mshikaji alikuwa tayari ameshapoteza maisha. Oh jamani Greg, hey, jamani Greg. Yani bidada alichanganyikiwa vibaya mno kwa sababu hakujua nini afanye, nini ambacho atakifanya kuhusiana na Greg. Alichokifanya akajichenga pale. Huu ndio utakuwa mwisho wa episode yetu ya 6, na usibonyeze kidude chochote kwa sababu nawaunganishia na episode ya 7 kwa sababu nawapenda kinomanoma. Stop. Kuna watu wamekuwa wakinisumbua kwamba wanaulizia ile ngoma yetu ya Hapa Ni Wapi, ni nani ameimba na jina lake inaitwaje. Basi ngoma ndo hiyo hapo. Hiyo msanii anaitwa Kamba TheDon. So ingia YouTube, andika Kamba TheDon, andika Hapa Ni Wapi. So utaiona hiyo ngoma ambayo watu wengi wamekuwa wakiniulizia. Nadhani hapo nimeshusha ukimya. Basi bana, dude linaanza pale pale ambapo tulikuwa tumeishia, na mzigo unakwenda kwa jina la High School Magic. Na mimi nakuunganishia pale pale. Hii ni episode ya 7 na mimi ni yule yule jini ya sauti ya Simba. Basi bana, tunaanza pale pale ambapo tulikuwa tumeishia. Huwezi kuamini kwamba bidada alikuwa akilia vibaya mno, kwa sababu hapo alipo analia mara mbili. Analia kumpoteza mtu ambaye anampenda, alafu analia kwa sababu yeye ndo chanzo cha mauaji hayo. Huwezi kuamini kwamba bidada aliogopa vibaya mno na uvumilivu ulimshinda, aliamua kusanga pale, na alipotoka nje akakumbuka kwamba kuna mtu yoyote anaweza kaingia. Alichokifanya akauloki ule mlango kichawi ili mradi mtu yoyote asiweze kuingia. Lakini ile anatoka ghafla akagongana na huyu teacher hapa, na alivyogongana naye teacher kamuuliza kwamba vipi, una matatizo gani? Kiukweli mimi siko sawa. Alafu bidada alichokifanya akawa anajichenga pale moja kwa moja. Alikuja kwa huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ani, na alipofika kwa Ani akaanza kumueleza kwamba sister Ani, kiukweli mimi nina tatizo, samani dakika moja ngoja nizungumze naye. Basi akaja kumsikiliza pale, nini shida? Kiukweli nimeleta matatizo, kuna jambo ambalo nimelifanya kidogo ni la tofauti. Basi huwezi kuamini kwamba bidada alimuelezea kila kitu Ani, na Ani aliamua kulifanyia kazi kwa sababu huyu ni mwenzao, so kitu ambacho alikifanya ilibidi wamsaidie. Huwezi kuamini kwamba gang nzima la Ani waliamua kufanya matambiko, na kwenye matambiko waliamua kuchimba shimo kubwa ili mradi kuweza kumzika mshikaji, na kitu ambacho alikifanya ilibidi kuweza kumtoa yule mshikaji chooni kichawi, kwa sababu ni ngumu Sana kuweza kuubeba mwili wake mpaka kuuleta huku porini. So kitu ambacho walikifanya, waliamua kufanya manuva yao, wakafanya manuva yao pale, wakamwagia mwagia dawa zao mbili tatu pale, ili mradi mwili wa mshikaji uweze kupotea kule, uje kutokea eneo la tukio ambalo mshikaji atazikiwa. Na mtu ambaye alikuwa akichimba ili shimo anakwenda kwa jina la Hambo, na alikuwa akiongoza msafara mzima anakwenda kwa jina la Anina. Aliweza kusema kwamba inatakiwa tuweze kumsupport mwenzetu kwa namna yoyote ile, na walichokifanya wakauhamisha pale mwili wa mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg, na mwili huo ulikuja kutokea uko vichakani, yani inamaanisha polini. Na mwili ulivyoweza kutokea pale, huwezi kuamini kwamba ule mwili waliuzika. Lakini kuna wao warembo watatu ambao wanapenda sana kutembea pamoja, walikuwa wakishuhudia tukio zima ambalo lilikuwa likiendelea, ambalo walikuwa wakilifanya gang zima la Anita. Basi bana, baada ya kila kitu kufanyika, tunamuona mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Hambo, na alikuwa akimtumia bidada ambaye anakwenda kwa jina la Komie kwamba mimi nina kila kitu ambacho kinakuhusu, yani nina picha zako za uchi ambazo uliweza kutuma sehemu. So hizi picha kabla sijazivujisha, hakikisha unanipatia naira milioni 5, basi mimi ndo hizi picha nitazifuta, la sivyo kitu kibaya kitaenda kukukuta na watu wengi watakushangaa sana, kwa sababu wewe familia yako ni heshima kubwa na utakuwa umeifedhehesha sana familia yako. So be careful, hakikisha kwamba unanitumia hiyo hela ili niweze kuzifuta hizi picha. Huwezi kuamini kwamba mshikaji alikuwa amedhamiria kabisa. Bidada alivyofika akakutana na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Jamal, na alianza kumlalamikia kwamba kiukweli mimi sijafanya hivyo, au ni wewe umefanya, na kama sio wewe umefanya sasa itakuwa ni nani? Kwa sababu picha tunazo mimi na wewe tu. Sasa ni nani ambaye atakuwa amempa huyu mtu ambaye ananisumbua kila siku na amenisumbua, ameniambia bila naira milioni 5 hawezi kunifanyia chochote. Basi bana, huwezi kuamini kwamba bidada alimfuata tena rafiki yake ambaye anakwenda kwa jina la Aisha na akatoa simu, lakini Aisha akamnyang'anya pale, wewe wewe wewe, haitakiwi kabisa kuonekana hapa, nini ambacho unakifanya wewe? Lakini bidada akamwambia tazama huko, tazama kilichopo. Basi bidada akashangaa, hey, wewe umeanza lini hizi tabia? Kiukweli sina hata namna ya kuzungumza, naomba unisaidie. Okay, basi mimi nitakusaidia. Kiukweli nilimtumia Jamari kwa sababu aliniomba sana na mimi nikafanya hivyo kwa sababu nampenda sana, ni mwanaume ambaye nampenda, so niliamua kumtumia. Lakini huwezi kuamini kwamba siku ya jana kuna mtu kanicheki ameniambia nataka naira milioni 5 ili mradi aweze kuzifuta hizi picha. Bidada akawa anashangaa pale, hii naira milioni 5? Yes, naomba unisaidie, naomba unisaidie, siji kurudia tena, wala usijali, wala usijali, mimi nitakusaidia, yani nitakusaidia kikamilifu kabisa. Basi bidada alizidi kumuomba pale Aisha aweze kumsaidia kwa sababu anajua kabisa kwamba hakuna sehemu ambayo anaweza kupata msaada zaidi ya Aisha. Okay, relax, relax, basi mimi nitakusaidia na kitu ambacho mimi nakitaka, twende nikaongea na Jamari macho kwa macho, yani uso kwa uso, na nikiongea naye nitajua kama ni yeye au ni mtu mwingine. Hapana, Jamari hawezi kufanya hivyo. Sawa, najua Jamari hawezi, lakini twende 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 twende. Basi wakawa wanajichenga pale. Tukirudi upande wa pili, huwezi kuamini kwamba babake na Greg alitimba hapa. Hao ndo marafiki zake na Greg. Sogea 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 sogea. Ehe, Peter huyu unayemuona ndo babake na Greg. Basi wamba wakamsalimia pale. He, niambieni Greg jana alikuja au hakuja? Ah, kiukweli jana Greg hakuna cha kiukweli, jibu ni ndio au hapana. Alifika au hakufika? Alifika, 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 ndio alifika, alifika. Na teacher akathibitisha pale, yes, Greg jana alifika na akarudi nyumbani vizuri tu. Hapana, mimi siwezi kuelewa kabisa kwa sababu mwanangu ni mtu mwenye akili sana, hawezi akaja Sikonga alafu akaenda kwenye mitikasi yake, ni lazima arudi nyumbani kikamilifu. So ninawapa masaa 48, nataka kumuona mwanangu, la sivyo nitawafanyia kitu kibaya ambacho hamji kunisahau kwenye maisha yenu yote. Alafu mdingi akawa anajichenga pale, teacher alibaki akiraumu tu, tokeni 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 tokeni. Basi akawa anajichenga pale. Na tukirudi upande wa pili, tunamwona Peter alikuwa na Ani pamoja na Joan, walikuwa wakifikiria ni namna gani ambavyo wanaweza kumpata mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg, kwa kuwa wao walikuwa wakifikiria kwamba Greg alikuwa amepotea, lakini kumbe Greg alikuwa amepoteza maisha. Na Peter alikuwa akizungumza kwamba kiukweli kwenye hichi chumba niliweza kuona jambo la ajabu sana, kwa sababu niliona kuna mtu ambaye alikuwa amemuua mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg, lakini huyo mtu alikuwa ni wa kike na alikuwa ni mwanafunzi wa hapa. Na pia huwezi kuamini kwamba alikuwa akifuka moshi mweusi, ni kama alikuwa na lipepo hivi leusi, na sijajua ni nani kwa sababu uso wake sikuona vizuri, na niliweza kushika huu ukuta nikaweza kuona kila kitu ambacho kilikuwa kikiendelea, lakini kwa sasa hivi nagusa lakini sioni, na nahisi nikitafuta namna yoyote naweza nikaona kitu. Na akajua ni fake, alikuwa akitoa maoni pale. Kiukweli Peter, ujitahidi tu kugusa kila sehemu unaweza ukaona kitu. Yes, yes, inatakiwa nifanye hivyo, lakini kila nikifanya hivyo mbona sioni? Huwezi kuamini nimegusa hapa lakini sijaona. Ila kiukweli ni kwamba yule ambaye nilimuona alikuwa ameshika ile sink, nadhani ngoja nishike huenda nitapata kitu, lakini ile anataka kushika anika mzuia pale. Nini ambacho nataka kukifanya? Umesahau kabisa kwamba bado hujamaster nguvu zako. Kwa ukiona uoni kitu basi ujuage bado huwezi kukiona kabisa. Kwa kitu ambacho unatakiwa ukifanye, inatakiwa uende kwenye chumba cha control uangalie CCTV camera, unaweza kujua nini ambacho kilikuwa kime happen. Basi mshikaji alipata wazo kutokana na kile ambacho bidada alikuwa Amemwambia, na mshikaji akuchelewesha bana, alianza kulifanyia kazi hilo wazo. Alikuja kuonana na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Rosalie, na alikuwa akimuomba kwamba wewe najua una uwezo wa kugandisha kitu, yani una uwezo wa kugandisha muda. Ndugu yangu ambaye anakwenda kwa jina la Greg amepotea na inabidi tumtafute, na babake amechachamaa sana, na hisi kuna kitu kibaya ambacho kimemkuta. Nilikuwa naomba tuende kwenye chumba cha control room uweze kumgandisha kila mtu, alafu mimi niingie ndani niende nikaangalia CCTV camera nini ambacho kilitokea. Lakini bidada alikuwa mgumu kuweza kumsaidia Peter kwa sababu lilikuwa ni jambo la hatari kinoma noma, kwani wanakuwa wanavunja sheria ya hapa shule. Lakini mshikaji aliweza kumbembeleza bidada, akambembeleza zaidi na zaidi, na bidada hakuwa na namna kwa sababu ni ngumu sana kuweza kumkataria Peter. Basi bana, time ilipofika basi wakawa wanatimba kwenye ile chemba ya control room, na bidada alichokifanya akaanza kutumia nguvu yake na akagandisha kila mtu pale, yani kila mtu aliganda. Basi ndio ilikuwa sawa Peter kwenda kufanya kazi yake chap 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 chap. Basi mshikaji kaangalia kama watu hawaoni, kweli hawaoni, kazama mpaka kwenye chumba cha control room, na alikuwa akiogopa kwa sababu anahisi huenda huyu teacher atakuwa anamuona, lakini kweli teacher alikuwa amuoni. So mshikaji akawa anaangalia nini ambacho kili happen siku ile. Tukirudi upande wa pili, tunamuona Ani alikuwa akizungumza kwamba najua muda huu Peter atakuwa yuko kwenye chumba cha control room anatafuta ni nani ambaye ameweza kufanya hayo mauaji, lakini hawezi kuona chochote kwa sababu nimeshafuta kila kitu. Ni kweli Peter anatoka akiwa amemind vibaya mno kwa sababu hakuna chochote. Hujaona chochote? Yes, sijaona chochote. Na mshikaji alikuwa amemind kinoma noma. Basi huko kwa kina Ani wanacheka tu. Na sio hilo tu, ni kwamba hata sehemu ambayo tumeweza kumzika mshikaji Greg, Peter akienda kugusa hawezi kuona jambo lolote kwa sababu tumeshapafukiza na mtu yoyote hawezi kuonaje, hata muonaji awe na uwezo kiasi gani hawezi kuona chochote. Tukirudi upande wa pili, tunakutana na huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ade. Huwezi kuamini kwamba alizidi kuweka ukaribu na huyu mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Mike kwa sababu ni mtu ambaye anampenda kinoma noma, so anatamani kuwa karibu naye siku zote. Na muda huu alikuwa akimwambia kwamba naomba ujaribu kunibusu mimi, na hii itakutengenezea uzoefu kabisa kuweza kufanya kwa mwanamke yeyote yule. Na kabidada kalikuwa kakitaka busu kwa mshikaji, lakini mshikaji alikuwa akizingua zingua, yani akiwa mwoga mwoga. Kabidada kaweza kusema kwamba unaweza kufanya hivyo tu kama rafiki na hakuna kibaya chochote ambacho kinaweza kuendelea, lakini mshikaji alikuwa na kaugumu kidogo. Basi bidada akawa anajichenga, lakini kuna kitu ambacho alikuwa akikikumbuka kipindi ambacho mshikaji alikuwa amekufa. Bidada alikuwa akimuomba huyu mzee aweze kumrudisha mshikaji kwenye ujana wake, lakini mzee aliweza kumwambia kwamba hapo alipo hawezi kuamka na maisha yake ndio yameishia hapo. Na bidada alikuwa akimuuliza, vipi, kwa sababu mimi nitaishi muda mrefu sana, vipi mume wangu haji kuzaliwa siku nyingine, haji kuzaliwa tena kwa miaka ya baadaye? Na mzee akaweza kumwambia kwamba ndio, lakini hao watu wenye uwezo kama huu huwa wanakuwa na masharti makubwa kwenye swala zima la kuzaliwa, ni lazima atakuja kuzaliwa miaka 10,000 inayokuja. Basi tukirudi upande pili, tunamwona huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kate alikuwa na mwenzia hapa, na walikuwa wakikamilisha swala zima la kuweza kuhakikisha kwamba hata huko chooni mshikaji hawezi kuona chochote. Ni kweli mshikaji hawezi kuona chochote hata akija, na hakuna lolote ambalo anaweza kuliona. Basi marafiki hawa walitiana moyo na kuweza kukumbatiana pale kwa sababu walikuwa wanasapotiana kwa kila jambo. Huwezi kuamini kwamba mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg alirudi kama mzimu. Basi bana, huu ndio utakuwa mwisho wa episode ya 7, na usibonyeze kidude chochote kwa sababu na kuunganishia na episode ya 8. Dude linakwenda kwa jina la High School Magic. Na kwa sasa tunaingia episode ya 8 na mimi ni yule yule jini ya sauti ya Simba. Mara ya mwisho tuliishia hapa ni kwamba marafiki walikuwa wakisaidiana kwa namna moja ama nyingine, na walikuwa wakipeana moyo pale kwa kila kitu ambacho kimetokea, na huwezi kuamini kwamba mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg alirudi kama mzimu. Tukirudi upande pili, tunamwona huyu teacher alikuwa ofisini kwake, lakini kuna vitu vilikuwa vikimsumbua kwenye kichwa chake, na tunakumbuka ni kwamba aligongana na yule bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kate. Huwezi kuamini kwamba lile pepo leusi lilimuingia huyu teacher na linaanza kumtawala kama ambavyo lilikuwa likimtawala bidada ambaye anakwenda kwa jina la Kate, na teacher alidondoka pale, lakini alipoinuka aliinuka mwingine. So yule teacher ambaye tulikuwa tumemzoea kwa sasa hivi ni teacher mwenye pepo lake mjini. Piga kelele kwa teacher yake. Na tukirudi upande pili, tunamwona bidada Ella hapa amekuwa na uwezo mkubwa sasa hivi, anaweza akafanya kitu ambacho anataka. Basi walikuwa wakicheza challenge ya ngoma ya msanii ambaye anakwenda kwa jina la Kamba TheDon hapa.
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi?
Hapa ni wapi mwalimu wa mathe? Hapa ni wapi?
Yani huwezi kuamini kwamba ilikuwa ni furaha kinomanoma. Tukirudi upande pili, tunamwona huyu bidada Joan Fake na alikuwa akiongea na mamake. Kiukweli naogopa sana mama, kwa sababu nahisi Peter atanigundua, kwa sababu akiona kitu chochote ama akishika kitu chochote anaona kila kitu ambacho kinaendelea. Nahisi kuna siku moja atakuja kuona. Yani kiukweli mama naogopa sana. Basi mamake akawa anamtia moyo pale, nashukuru sana mama, asante sana mamangu. He, Mama? Basi bidada kashtuka pale. Ni nani huyu ambaye unamuita mama? Kiukweli ni mwanafunzi mwenzetu, yani ni mama wa shuleni kwangu, yani ni mama wangu wa class. Napenda kumuita mama, ni rafiki yangu. Oh, yes ma'am. Basi hakuna shida. Basi mother aliamua kudanganywa kiivo, yani kabidada kaliamua kumzuga huyu mother kiivo, ila kalikuwa na wasiwasi kinoma noma, kakasema ipo siku moja ndakuja kugundulika hapa. Tukirudi upande wa pili, tunamwona huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Aisha, na alikuwa na huyu bidada ambaye amekuwa akitumwa na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Sam. Na huyu bidada alikuwa akimwambia kwamba Sam anakupenda sana. Yaani kiukweli Sam kila siku amekuwa akinisumbua, anakuhitaji wewe. Kama kuna namna yoyote ambayo unaweza ukafanya, kuwa tu na Sam, kwa sababu ni mwanaume mzuri, mwanaume mnyenyekevu, anajua nini maana ya mapenzi, na ni mwanaume ambaye hapa shule tangu ameanza kusoma hajawahi kuwa na mwanamke yoyote wala skendo yoyote. Ni mwanaume ambaye anakufaa. Kwa maana hiyo hautakiwi kumfanyia vile, au ni dhambi mtu kukupenda? Hatakiwi mtu kukupenda. Basi kabidada kakawa kanakili pale kwamba kiukweli nimemkosea sana na haitojirudia tena. Basi bana, huwezi kuamini kwamba bidada Aisha alimfuata mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Sam, lakini Sam alimpotezea ni kwa sababu alijua Aisha amekuja kwa shari, lakini Aisha alimwambia kwamba kiukweli naomba unisamehe kwa kila kitu ambacho nilikifanya, naomba unisamehe jamani. Lakini mshikaji alikuwa mbishi mbishi, lakini bidada akamwambia please. Basi mshikaji akamwambia nimekusamehe. Kweli umenisamehe? Yes, nimekusamehe. Basi tabasamu. Basi mshikaji akatabasamu, na kama kweli umenisamehe naomba unikumbatie. Basi mshikaji akamkumbatia pale. Huwezi kuamini kwamba huyu bidada alifurahi vibaya mno baada ya kuona hawa wawili wamekuwa pamoja. Tukirudi upande wa Peter, Peter alikuja kumfuata huyu bidada ambaye anakwenda kwa jina la Sofia. Kama tunavyojua ni kwamba Sofia ana uwezo wa kusoma akili ya mtu yoyote ambaye yuko mbele yake, haijalishi wewe ni nani, ana uwezo wa kuingilia akili yako na akakusoma. So mshikaji alimfuata na kumuelezea kila kitu ili mradi huyu Sofia aweze kumsaidia kusoma akili ya kila mmoja mmoja. Yani kitu ambacho anakifanya, wanamfuata mtu anamuuliza maswali, alafu huyu bidada anakuwa anaisoma akili yake. So lengo la Peter, anahitaji kuweza kujua ni nani ambaye anahusika na kifo ama swala zima la mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg, kwa sababu anatambua kwamba ni lazima kuna watu wanalijua hili jambo. Basi bidada hakumpinga mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Peter, kwa sababu huyu ndo muonaji wa wachawi wote, na wachawi wote wanamtegemea Peter kwa sababu Peter ndo kiongozi wao. Basi msafara moja kwa moja mpaka kwa bidada ambaye anakwenda kwa jina la Ani. Ani, samani, nilikuwa naomba tuweze kuzungumza. Basi Ani akatimba pale, vipi, una taarifa zozote kuhusiana na Greg? Lakini bidada alimluka futi 899 2009, yani 900 laki na 10 90 kwa hapa. Na mshikaji akawa anashangaa pale, vipi sisters, kuna mtu ambaye anajua lolote? Hapana sister. Basi hakuna shida Peter, mimi nadhani tutaonana kwa wakati mwingine. Basi bidada Ani akawa anajichenga pale, na Peter alimuuliza Sofia, vipi, umeona chochote? Yes, kiukweli hawa wote wanaficha kwa sababu kuna kitu ambacho anakijua kuhusiana na Greg. Sijajua ni nini, ila kila mtu ambaye unamuona hapo anajua kila kitu kuhusiana na upotevu wa Greg. Basi mshikaji akawa anashangaa pale kwa sababu hakutegemea kwamba hawa wanaweza kujua kila kitu, alafu mwisho wa siku wakamficha. Tukirudi upande pili, mshikaji kakutana na huyu mwamba ambaye anakwenda kwa jina la Hambo. Oh, Hambo, huwezi kuamini kwamba hao wamekuwa ni watu ambao wanachukiana kinoma noma. Na mshikaji kamuuliza, vipi, una taarifa zozote kuhusiana na mshikaji ambaye anakwenda kwa jina la Greg? Yes, nina taarifa, lakini mimi hayanihusu. Akawa anajichenga. Oh, tulia tulia, usiwe na haraka. Chochote ambacho nitakuuliza ni lazima unijibu, na ni lazima unijibu tena majibu ambayo yalikuwa ni sahihi. Lakini kabidada huku kuna kitu kakawa kameona hapa. Pita pita pita, yani nimesema hivi ni lazima unijibu. Niache niache niache, ni lazima unijibu. Pita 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 pita. Hi Peter, vipi mzima? Kama kawa, niko poa, nimefurahi sana kukuona leo Peter. Alafu kabidada kakawa kanajichenga pale, ni kwa nini umenizuia? Ni kwa nini umenizuia wakati nilikuwa namuuliza swali zuri na swali gumu? Ilitakiwa umsome. Kuna kitu ambacho hujakijua. Huyu bidada ndo ana matatizo. Joan, yes Joan ana matatizo. Huyo Joan unayemwona sio Joan, kuna kitu ndani yake. Basi mshikaji alishangazwa na kitu ambacho bidada alikuwa amemwambia. Tukirudi upande wa pili, tunamwona teacher alikuwa ametimba klasi hapa, na kama una kumbukumbu nzuri ni kwamba huyu teacher hapo alipo si yeye, kwa sababu kuna pepo ambalo limemuingia. Basi teacher aliweza kuzungumza kwamba class, leo nina story ambayo nataka niwapatie, tena story ambayo itaenda kuwafundisha kitu kikubwa sana, na hiyo story nadhani kila mtu ataipenda. Samahani teacher, wewe ni teacher wa biology na ni kwa nini uanze kutusimulia story? Oh my dear, nadhani hujanielewa. Yaani ni kwamba mimi nitakachoamua kukifanya ndo kitakachokuwa. Nikiamua kusimulia story nasimulia, kwa sababu wewe huwezi ukanicontrol mimi, wala huwezi ukaniongoza, kwa sababu mimi ndo nipo kwa sababu ya kuongoza chochote kwenye hii dunia. Hemu niwape stori kubwa ambayo iliweza kutokea miaka mingi iliyopita kuhusiana na watu wa kale. Kwani Kuna wachawi wa sasa hivi wa mwaka 2024, alafu kuna wachawi wa miaka ya 90. Yaani wachawi wa miaka 10,000 iliyopita. Inatakiwa uweze kuangalia kwa makini sana na akili yako ihakikishe kwamba ina uwezo wa kuthink kwa ukubwa zaidi. Miaka 10,000 iliyopita kuna msaliti aliweza kusaliti timu nzima ya wachawi, na huyo mtu alihakikisha kwamba anazaliti kila mtu, na usaliti wake uliweza kuleta madhara makubwa sana, kwa sababu wachawi wote waliteketea na wakabaki majivu. Unajua nini ambacho kilisababisha? Ni usaliti. Lakini siku zote unaambiwa kwamba kila mchawi ambaye yupo ana uongozi wake, na ndio maana kuna ngazi nyingi za kichawi. Kuna time traveler, kuna sia mwonaji, kuna watu wengi sana, kuna watu wa kupotea. Yaani kila mtu ana nguvu yake, lakini huwezi kuzungumzia kuhusiana na nguvu ya mtu mwingine na mamlaka ya mtu mwingine. So miaka 10,000 iliyopita kulikuwa na uchawi wenye nguvu sana tofauti na uchawi wa sasa hivi, lakini naweza kuambia kwamba hivi karibuni dunia nzima inaenda kuangamia na wachawi wote wanaenda kuteketea pamoja na binadamu ambao watakuwa wanashirikiana na wachawi, na kila mtu anaenda kuangamia. Sitaki niwatishe kwa sababu ninachokizungumza nina uhakika nacho. Kila mtu anaenda kupiga magoti kwa sababu wachawi wote wa sasa hawana nguvu dhidi ya mtu wa kale. Na hiyo ndio story ambayo nimewaletea siku ya leo wanafunzi, na sitakuwa na mengi, nadhani mimi naenda. Basi teacher akawa anaondoka kwa mwendo fulani hivi wa madaa kinoma noma. Kila mtu alibaki akishangazwa kitu ambacho amekifanya huyu teacher, kwa sababu ameonyesha maajabu ya kufa mtu, na hakuna mtu ambaye alitegemea kama teacher wa biology angekuja kutoa story kubwa na story ngumu kiasi hiki. Basi bana, huwezi kuamini kwamba taarifa zilifika kwa mkuu wa shule na alikuwa amewaka kinoma noma. Wewe ni teacher wa biology, una matatizo gani? Yaani unaenda kuwasimulia watoto story za kale alafu wewe ni mwalimu wa biology, alafu story za kutisha nimesikia unawasimulia. Ni teacher alikuwa amewasha moto kinoma noma, lakini huwezi kuamini kwamba huyu mshikaji alikuwa na nguvu vibaya mno. Alichokifanya akamtuliza, tulia bana, tuliza komwe lako hilo. Alafu alichokifanya akawa anamnuia nuia pale, alafu kamvua kofia. Oh, kumbe una kichwa kizuri hivi lakini kina pembe pembe, sijazipenda. Inatakiwa uwe msikivu, yani wewe unanisikiliza mimi tu na hakuna mtu mwingine ambaye inatakiwa unamsikiliza. Sawa sawa, aya, funika komwe hilo, funika komwe, funika komwe kijana, funika komwe. Basi teacher mkuu alikuwa akimsikiliza tu huyo mshikaji. Tukirudi upande pili, tunamwona bidada ambaye anakwenda kwa jina la John Fake, alikuwa akiongea na mama yake hapa na alikuwa akipiga story mbili tatu. Kiukweli mama, siku ya leo kuna kitu kikubwa sana nataka nikwambie. Ehe mwanangu, niambie, niambie, niambie. Kuna teacher ambaye ametushangaza sana siku ya leo, katusimulia ile story ya watu wa kale ambao ulinisimuliaga kipindi kile na umekuwa ukitusimulia kila itwapo leo. Oh, basi nashukuru sana kwa taarifa nzuri. Yaani huyu mother alimkatisha pale pale na kumwambia kwamba nashukuru sana kwa taarifa ambayo umenipatia, basi utaendelea kunipatia taarifa zote ambazo zitakuwa zikiendelea. Basi mother alishangaa sana baada ya kusikia stori za watu wa kale. Tukirudi upande wa pili, tunakutana na bidada Ella na mdogo wake alimletea simu hapa na akaweza kumwambia kwamba Mick anataka kuongea na wewe. Basi ondoka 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 ondoka. Hello. Basi akawa anazungumza pale. Mambo vipi Ella? Ah, niko fresh mzima Mick. Yes, niko good. Vipi huko shuleni mnaendeleaje? Ah, tunaendelea vizuri kiukweli, na kiukweli nimekumisi sana Mick. Oh, nashukuru sana. Na mimi kiukweli nimekumisi pia kiukweli. Basi huwezi kuamini kwamba wawili walikuwa wamemisiana kinoma noma, lakini Mike aliweza kumwambia kwamba kiukweli nimepata rafiki mpya hapa shule kwa sababu nimekusubiri lakini nimekukosa, kwa nimepata rafiki mpya wa kike. Oh, nashukuru sana, na mimi huku nimepata rafiki mwingine wa kiume na niko na furaha vizuri kabisa. Na mshikaji kamwambia basi nafurahi sana kama na wewe utakuwa na furaha, na mimi pia nina furaha kabisa nikiwa na rafiki yangu wa kike wa huko. Basi huwezi kuamini kwamba waliagana pale, kila mtu akasema bye, lakini kila mtu alibaki na maswali kwamba amepata rafiki wa kike, amepata rafiki wa kiume. Yani kila mtu alibaki kwenye tahamaki kubwa kinoma noma. Stop. Kuna watu wamekuwa wakinisumbua kwamba wanaulizia ile ngoma yetu ya Hapa Ni Wapi, ni nani ameimba na jina lake inaitwaje. Basi ngoma ndo hiyo hapo. Hiyo msanii anaitwa Kamba TheDon. So ingia YouTube, andika Kamba TheDon, andika Hapa Ni Wapi. So utaiona hiyo ngoma ambayo watu wengi wamekuwa wakiniulizia. Nadhani hapo nimeshusha Ukimya. Basi bana, huu ndio utakuwa mwisho wa dude letu, na kama unavyojua ni kwamba mwisho wa episode ya 8 basi ndo mwanzo wa episode ya 9. Cha msingi tu ni vyema ukalike na kucomment, na kwenye comment yako utaniambia unaitwa nani, unatokea wapi, na maoni yako wewe ni yapi, na umejifunza nini kupitia movie hii. Na kwa wale wa maoni, ushauri pamoja na matangazo, namba ni ile ile ambayo iko upande wa juu upande wa kushoto, ambayo ni 0755660003. Na hakikisha una subscribe YouTube channel yetu kwa kuweza kubonyeza maandishi yaliyoko chini ya video hii upande wa kulia yameweza kuandikwa neno subscribe. Pia usahau kunifollow kwenye peji zangu kama vile Instagram, TikTok pamoja na Facebook kwa kusearch tu Genius Swahili Movie. Na mimi nikushukuru tu kwa wewe ambaye ulianza na mimi tangu mwanzo mpaka tumeweza kufikia tamati. Mimi ni yule Genius sauti ya Simba, na hii ni Genius Swahili Movie. Asante kwa kuwa nami tangu mwanzo na sauti tumeweza kufika tamati. Bye bye, asante na chao.